Unajua si madem, mi siwezi patiwa ball na chizi, chali chizi, lakini chali anaweza patia dem chizi ball. Sasa unajua maboi huku wana tamaa, hiyo tamaa. Na tamaa si fiti. Hata siku mrefu, unajua chizi ni chizi nashikanishi kitu yote juu kama ni kurepu hata sisi tungekuwa tunashika maboi machizi tunawarepu tunapata ball zao, unaona? Unajua mwanaume atakangi kuona skati imepita kitu yote imepita, ni tamaa wanakuwaga nayo. Si poa kulala na chizi juu pia wanasemangaje ati huyo dem chizi juu si msupa kaa sisi ati anaweza katiwa katiwa huku nje. Yaani ajuangi mambo yeye yako haizi kuwa na ugonjwa na vitu mob kaa hizo, ndo wanasemanga heri ule chizi kuliko dem kama mimi mzuri na juu ule chizi ajui mambo mingi, ajui yako tu dunia yake. Sasa yeye anajua ule hana ugonjwa na kitu yoyote, ndo maana wangu wao wanguka nao.
Lado ushaiona chizi akiwa na ball?
Ai, wengi sana. Wengi. Wengi.
Christmas wase wanasemanga ni time ya kumochoka, na wengine wanasema ni time ya kutafuta kichele na mboka. Lakini katika hiyo hali ya kichele na mboka na kumochoka, kuna wengine hatutaona January because watakuwa wanatafuta kichele kwa njia mbaya na mboka kwa njia mbaya.
Ni ukweli.
Ungeambiaje wale watu ambao wanajipanga kwenda ma street kufa?
Huku ghetto kasa hii ni kadise, maboy anataka kupiga luku, wengine wanataka kula fiti, wengine labda uko na kamama hapo nje ama kadema hapo nje kana kupea pressure pia kanataka kung'ara, kudunga nini, kuendaenda happy. Sasa itabidi unapata boy anajituma kaa sahi, alafu mabazu pia hujitokeza kaa sahi. Juu mabukula mingi sahi ni mabazu wanapak madinga pia wanatafuta tudem tudem hivi. Sasa utapata maboy wanajituma, mse bazu akibleki hapo ampone katenje, maybe amwibie kitu kaa dondi kama afurahishie mtu wake. Lakini si vijana pia siku hizi wamejiachilia. Juu hapendi mboka ngumu, wamezoea vitu soft soft. Akipatana na huo mokoro hapo na muonyeshe kichele, sasa ni kadise pia nitapigishwe luku, abaiwe shughuli nini nini nini, ndula mpya nataka kudunga. Itabidi tu ingie box ya huo mokoro, ama unapata mdem kama mimi. Maybe niko na mtu wangu hapa roba, maybe ana form ka saidi. Sasa nimeenda hivi mpata na kimzae kibuda, kinanionyesha yeye ni aje anaweza nishughulikia luku nini kila kitu. Unapata naachana na roba naingia kwa huyo mzae, lakini mimi naweza waambia si poa. Unaweza pata kadi mwa street umeenda kaa sahii ni kadise enyewe juu unajua do iko juu, kichele iko juu, msee ametoka maybe ya kwa Illuminati, alitumwa msee wa kutoa sacrifice. Unapata anaenda pale kwa street juu ndo parahisi, akikuchekeshea thao kaa 10 anakupatia thao 10, anakuchukua, unadhani tu mmeenda naye, kumbe ako shughuli zake. Mkishafika kwa hao unapata maybe hata anakunyonga. Ama anakufanyia fanyia, anaweza hata kuchinja chinja, hivyo tu anakumada. Mimi nilikuwa na best yangu mwenye alikuwa anafanyaga nyama, lakini dise tu fulani kama hii akachukuliwanga tu hivyo, aliendanga akakatakatangwa in pieces na akatupangwa, sijui kama mlisikia, alitupangwa ma pieces huku B Center. Zilikuwa zinapatikananga nyama vila wapi wapi, mapisi ya mkono, mguu. Alikuwa best yangu juu tumegrow naye huko Soweto, na niko bado na best yangu tu mwingine pia ashaichukuliwa hivyo na mzungu. Pia wazungu si wasee wafiti, ashaichukuliwa bado na mngoso tao tu, akapelekangu akaenda kalalanga na dogi, na huyo mzungu akakujanga akamtupa tao, akaishia. Hakuwa amededi, alikuwa tu hadi maututi.
When
Alafu nyi wanaume wenye mnakuja kutununua alafu mtulipi. Ah, yawa. Aje sasa. Muokoke. Na mi huko nimetoka siko. Juu nakumbuka last nikienda kuna mtu aliniita, alinipigia kupigia simu na kuambia kuja nikupee 1500 usiku. Hakunipea kitu. Alinitumia shot kama 5. Basi nilirudi kwa nyumba niko kildi nalia tangu hana kitu. Nimelala nje, nimetumika kama kasia. What I know is maybe atakuja kuniona kwa kamera one day. Mungu amsamee juu mimi nishamsamee. Kama kuna msichana mwenye anaenda kwa street, kitu naweza mwambia haisaidii. Hata hiyo pesa ukipewa, hakuna kitu itakusaidia. Kuja kwa Mungu, kila kitu iko sawa.
Mi Pastor Steve, mi nilikuwa naamka hivi naenda kwa Chang'aa. Sasa natoka naenda naangalia ile nyumba ya Chang'aa hivi. Naangalia kama kuna mtu ataniambia, "Ai, siweke huyu ambao." Alafu unajua watu wa Chang'aa saa hizi ukiingia hapo ndani, hata kama ni best yako anagunduanga unanga du. Ukiingia unamwangalia hivi kwanza, sasa hiyo ndio anakitisha glass. Anaimeza mpaka unasikia koo ikiwa ina nini inalia koko. Ndiye anafanya glass. Alafu anarudi anakuangalia anatingisha kichwa mara tatu. Fini venye inaingia ni kanabu hako kameiva. Hata unaweza kaingia mpaka utoke ukae pale sasa pale utoki ukiwa na so yako, yani hiyo so unatulia kidogo tena unarudi hapo ndani. Wewe niwekea dhate. Niwekea dhate. Rotap tena. Toka tena unatulia. Baka hiyo so saa ile itaisha. Ndio hivyo ndio nilikuwa naigonga nikiwa na so mbili naona sasa mimi ni sonko nikaa niko na ngirimbao.
Kwanza nikigonga chwani nijue hapa hivi testa amejua hapa hivi ndio kwako kameiva. Sasa sitoki hapo, ni kuzunguka zunguka, najua nimebaki na 160. Nimegonga labda ya 40. Tena naingia wewe niwekea mbao. Da, tena natoka. Unatulia hapo naangalia ile nyumba. Naona hapa ndio hapo. Ambapo ule testa pale ataonekana na walevi wenzake hapo hivi ndio atajua hapo ndio kameivi. Hapo huyu jamaa toki. Testa ni aje, unamwambia hapo. Hata uongee naye hapo kameivi. Mimi naye kulewa naye nilikuwa naichapa. Nilikuwa naichapa juu kitu ya kwanza naitisha glasi ikiwa imejaa. Chapa hiyo ni ya kufungua koo. Ndio narudi na yake wengine tena ya 50 sasa ya kutingisha mguu hivi. Sasa tunaangaliana tunapatiana advice. Alafu nakagonga nakarudisha. Baka nilikuwa testa. Ulimi ilikuwa imezoea. Nikiuma hivi nasikia hii ni mawaba. Baka nasomea mwenye changa utaniwekea mawaba, sijakuja kunywa mawaba hapa. Natoka hapo naenda kwa mwingine, nikikunywa hivi nasikia huyu ndiye kwa kitoka hivi kameivia wapi? Nawaambia pale kameivia, juu ulimi ilikuwa imezoea. Kitu unaingia ukiwa mzuri, lakini ukifungua ile kate hivi unatoka nikaa unalia. Unakunja uso nikaa umepigwa huko ndani. Mpaka mtu akikuuliza ni nini, unamwambia wacha story mingi. Ni venye imeingia ni kali, unaona. Ambapo Mungu alinitoa kwa hiyo kiu na mimi nashukuru kabisa. Kwa kwanza mimi Pastor Steve nilikuwa naogopanga mawaba, maji ya kuoga. Sina maji tu kuwa marafiki, labda hii ya mvua. Mimi na maji sikuwa marafiki. Hata Pastor Steve mimi kuingia hapa nilikuwa wenyewe mchafu naangalia. Lakini siku hizi Pastor Steve yenye niliingia story na church, siku hizi maji naona si ni na maji, si ni marafiki, naweza oga. Yaani upande ya Mungu, Mungu ni mzuri, anaokoa mtu. Mungu anaokoa mtu. Uko mbali ukuje kwa hii church ya Rescue Church Ministry.
Yes.
Uokolewe juu hiyo jina unasikia ni rescue inakuokoa. Ukuje uokolewe venye mimi niliokolewa. Hiyo kiu mimi sina.
Proverb 20 inasema, drinking too much makes you loud and foolish, so it's stupid to get drunk. Nikaona imenitouch sana juu yenyewe hadi mimi nilikuwa nikimochoka, naona niko na hizo malaux nini nini, na yenyewe mimi nikajionanga mimi ni foolish. Sasa nikashindwa kwa nini tu nimefungua hii Bible ikanileta kwa hiyo word. Nikajua yenyewe God.
That is a powerful scripture kwa mtu anatoka kwa street.
Yeah. The place to be si Baesa. The place to be ni church.
Mimi nilikuwa tu naomba tu unisaidie na job. Juu najua ukinisaidia na hiyo job yenye nafanyanga CCTV. Nilikuwa nahitaji pesa 4500.
Ni kazi unaielewa?
Ni kazi naielewa.
Ni kusomea ni
Ni kusomea.
Okay. Naomba hata ninapokubariki na hii pesa uende ununue hiyo unanunua ndio uanze hiyo kazi.
Amen.
Naomba iwe ndio kifunguo ya kukufungulishia kazi zingine pale nje.
Amen.
Na iwe kifunguo ya kukufanya milionea.
Amen.
Kwa hivyo ninakuita milionea kuanzia leo.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
Amen. Uko aje?
Niko poa.
Unaendelea fiti?
Lakini ningependa kuambia mama kitu moja. Mimi naweza taka sana nionyeshe babangu leo penye anakuaga juu. Babangu wa kambo aliishi nyama na mimi sikumpenda. Tuliishi kukosana. Ananipiga kaa punda na miti tatu, ananipiga piga. Lakini mimi hutamani kuona babangu leo mwenye alinizaa nione ndo huyu juu. Mimi furaha yangu, mimi hubambika venye mimi huona watu wengi huku hivi na mabuda na mama wao. Hizo unaona kaa poa na wako na furaha. Sasa mimi hudai, mimi nione tu budangu alinizaa, nitosheke tu. Hiyo tu mimi ndio yuda. Maisha yote mimi niliishi kwa street, niliishi nikijilea peke yangu. Nikaanza kuona hii life ni ngumu, lakini ndo ning'ang'ane nayo, ilibidi niingilie tu mando na kuokota tu machupa, ning'ang'ane tu maisha yangu, nitengeneze maisha yangu. Mimi niliishi kusema naweza fanya kila kitu maisha yangu ikuwe poa, naweza fanya kazi yote ikuwe poa maisha yangu. Mimi niko na hope juu uko hapa na unatupeaga mawaidha. Na hope kuna siku nitatoka kwa dimanga, na wewe ndio msaidizi design, wewe ndio unasaidiaga juu wewe ndio unatupatia hope na unasema vitu kaa hizo, na mimi niko na hope juu uko hapa kutatusaidia. Hiyo ndio najua.
Leo nataka nikutume uende uone mam na umpelekee Christmas.
Yes.
Na pia upate time ukae chini na yeye.
Yes.
Mama yako ako wapi?
Ako Nakuru.
Unga 4 za ugali, 2 za chapo.
Mimi nasema bado
Sukari kilo zote hapa eh.
Hii moja ukuja ukiendanga.
Asante.
So shika hii, hiyo ni fair. Na hii si ulisema unaweza ongezea kakuku. Sasa hiyo imekutosha.
Asante. Mimi nasema penye netoka jo. Shukran. Asante.
Na
Mimi nasema asante jo. Kusema ukweli, wewe ndio unatuma nije hadi kama sijaicheka, wewe ndio unatuma nicheke na wewe ndio unatuma nikuwe na mafuraha design. Yaani huku ghetto tukagi na mafuraha, lakini kwa mtu kaa tukifikaga tunakuwaga na mafuraha design. Tu bonda juu huku nje kuna watu ubonda kasi, lazima uwabonde. Na huku nje kuna watu wa rahisi, lazima ubonde pia uoneshe wewe ni mghetto. Hiyo tu, lakini tukifikaga hapa tu cheka design. Asante Kismat jo.
Baba, katika jina la Yesu, ninapofungua my son kwenda kuona mzazi wake, namfungua na baraka zako Bwana. Crime is not the way. Drugs is not the way. Alcohol is not the way. Prostitution is not the way. Jesus is the only way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na tunapomalizia, nataka tu kusema jambo moja ya kwamba this church tumeempower so many young people. Pia nimeempower 40 young men na driving school. Pia tumeempower wengine na car wash machine. Kuna wengine pia nimeempower na welding machine. Kuna wengine nimeempower na pikipiki. Na pia kuna wengine nimeempower na small businesses. Kuna wengine hapa tumesomesha, tumepeleka shule, university levels, secondary levels. Nataka kuchukua this opportunity ama hii nafasi kuwakumbusha hata wakati ninahubiria hawa vijana wakitoka kwa drugs, kwa crime, kwa prostitution. Kwa hivyo nakaribisha anybody ambaye ako hapo ananisikia. Unaweza kuwa uko na pikipiki pale, unaweza tusaidia labda na welding machine, unaweza labda kutusaidia kupeleka vijana kama 40 ama 10 ama wawili driving school. Unaweza lipia mtoto hapa ambaye alikuwa anaendelea education alafu ikamlemea sasa endelei. Hizo vitu vyote tuko nazo hapa kanisani. Kwa hivyo nawa invite muwe baraka kwa hii ministry, na yeye Mungu atawaongezea na kuwajazia na hatakubali uingie katika shida. Pia mi wanalisha watoto hapa kwa feeding program, nalisha watoto zaidi ya 1,000 na ninawasaidia wasikuje kuwa gangsters, nawasaidia wasikuje kuwa prostitute, nawasaidia wasikuje kuwa wasije wakaingia kwa pombe. Ninawalea katika njia za Bwana. Pia ukiwa pale uko na chakula unaweza leta, please, itakuwa msaada mkubwa katika feeding program, na tutaweza kufeed watoto, tutaweza kufeed the needy family, tutaweza kufeed the bedridden, wale ambao tuna feed, na Mungu atakubariki.